Kamati ya Kilimo, Biashara na Utalii ya Baraza la Wawakilishi imesema imeridhia utekelezaji wa Wizara ya Kilimo kupitia ripoti zilizowasilishwa kwao na Idara ya Kilimo na Misitu kwa kipindi cha miezi 9 kuanzia mwezi Julai hadi mwezi Machi 2022-2023. Mwenyekiti wa kamati hiyo Mheshimiwa Yusuf Hassan Idi ameyasema hayo kwa nyakati tofauti wakati alipopokea ripoti za utekelezaji kwa kipindi cha miezi 9 kwa Idara ya Kilimo na Idara ya Misitu huko katika afisi za Wizara ya Kilimo Pemba. Amesema pamoja na mafanikio hayo bado kuna haja ya wizara kuendelea kupambana katika masuala ya uzalishaji ili malengo ya wananchi kupitia wizara hiyo yaweze kufikiwa.
Wamefanya. Kwa hivyo ipo haja hizi ziara zikawa endelevu, kwa sababu inaonyesha kwamba ziara zikifanyika basi na ufanisi unafanya nini? Unaongezeka. Kwa hivyo tuongeze hizo ziara za ufuatiliaji. Kwa hivyo tumeona kuna mabadiliko mengi ambayo yamefanyika na mpaka tukafika kuna mfanyakazi wetu mmoja kumsomesha katika usomeshaji wa kurusha hizo drone, basi tumefikia pahala pakubwa. Alafu jingine, lakini tumeona ununuzi wa sare, hili lilikuwa halipo, na sare hizi kwa wafanyakazi wa kule Unguja na huku Pemba. Lakini hali kadhalika mapato yameongezeka vizuri, tumepindukia ile bajeti yetu ambayo tulikusudia kukusanya karibu asilimia 117. Kwa hivyo ukusanyaji ni mzuri. Kwa hivyo tuombe na hii spidi ya kukusanya fedha isiwe inashuka chini. Leo tumekuja kamati tumepongeza, alafu tena kota nyingine kama ya 4 hiyo mambo yanakuwa yanashuka. Hapana, tuendelee na spirit hiyo hiyo kuhakikisha tunakusanya pesa za kwenda jamii asilimia 50, za kwenda kwenye jamii asilimia 30 ziende, za kubaki kwenye idara kwa ajili ya kuimarisha shule za misitu ziende, na zile nyingine asilimia 50 ziende kama kwenye serikali kuu.
Lakini jengine nachotaka kusema ni kwamba licha ya changamoto tulizokuwa nazo, lakini kwa staili ambayo tunaenda nayo tunaendelea kuzipunguza hizo changamoto. Kwa mfano, tuna uhaba wa wafanyakazi na wafanyakazi kama unavyoona ni kidogo sana, lakini mpango huu shirikishi na watu na taasisi nyingine umetusaidia. Mheshimiwa Mwenyekiti, nitumie fursa hii kwa kikao chako kwamba niwapongeze waheshimiwa wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya na wananchi wanaozunguka hifadhi hii.
Wakiwasilisha ripoti watendaji wa Wizara ya Kilimo kwa kamati hiyo, Masudi Bakari Masudi na Asha Omar Fakih wamesema wizara kupitia idara zake imetekeleza mambo mengi ikiwemo elimu ya uhifadhi wa msitu pamoja na
Si za kiserikali, lakini zinafanya kazi na idara pamoja na wizara kwa ujumla. Pia tulishiriki katika zoezi muhimu la tathmini ya hali ya uhakika wa chakula nchini.
Kati ya kesi hizo au kesi hizo ilihusisha ukamataji wa ng'ombe wawili, magari ya ng'ombe manne, baskeli nne, na kesi hizo ziliripotiwa katika vituo vya polisi vya Konde pamoja na kituo cha polisi Wete.
mapema. Wakichangia ripoti hiyo, baadhi ya wajumbe wamesema.
Uwekezaji wa wananchi, pengine mambo ya kilimo, pengine mashamba yao ya kale. Nilikuwa nataka kujua tu ni maeneo ambayo yako huru au pia yana mkono ya wananchi.
Zipo 63. Zipi zimeweza kuhukumiwa na kuweza kuleta ufanisi na kuhakikisha hao watu wanapewa hukumu kama ni kulipa?
Hizi kesi huwa zinamalizaje? Tulishawahi kuja hapa tukakuta kuna kesi ambazo zilikuwa zimepelekwa kituo cha polisi, zilikuwa zinasuasua sana, zilikuwa na mvutano mkubwa sana. Nafikiri kuna bwana mmoja yuko pale ndo alikuwa mhusika mkuu wa kufuatilia zile kesi. Nilikuwa nataka nijue sasa kesi hizi zinamalizika vipi.